Karibuni sana kwa show yangu leo. Nafurahia sana wote ambao mnanitazama popote pale muko, na siku hii ni Mungu ambaye ameifanya, tumepatana tena, na niko na mambo mengi sana ambayo nataka leo tukue tunayasikiza kutoka kwa mgeni ambaye niko nayo.
Mm.
Hii ndio show yangu, ni Godfrey. Kwa wale ambao mnijui, kuna labda pengine kuna mwenye ananiona mara ya kwanza, mimi naitwa Godfrey na niko na show ambayo nataka niwaletee leo, na niko na mgeni, tutakuwa tunapiga gumzo, atuelezee mambo mengi sana, tutakuwa tunasikia kutoka kwake, na hapa ndio mahali ambapo tutakuwa tunapata mambo mengi. Kazi yangu mimi nitakuwa nahakikisha ninakuletea mtu ambaye pengine uliwahi muona mahali fulani, na itakuwa ni nafasi nzuri sana, pengine unamuonanga na hujui historia yake, lakini leo niko na mgeni na nadhani pengine wengine mmemuona kwa sababu alikuweko mahali, kuna wale umemuona ona tu, na leo tuko tu naye kwa hii studio, tutakuwa tunazungumza naye na bila kwenda kwa mengi sana, ndio huyo hapa yuko. Karibu sana ndugu yangu, asante sana, karibu kwa show yangu.
Asante sana. Nashukuru bwana.
Yeah, unaendelea namna gani?
Mm. Nashukuru niko mzima.
Okay, hiyo ni vizuri kabisa.
Ya, niko salama kabisa. Mm.
Pia nafurahia sana kwa sababu ya kukubali tena kukuja kwa hii show na kuweza kuongea na watazamaji ambao wanatutazama.
Mhm. Asante. Mm.
So maisha inakupeleka namna gani?
Maisha inanipeleka vizuri, maana katika safari ya maisha kuna changamoto yale huwa yakosi, lakini pamoja na Mungu tunashinda na tunaendelea.
Mhm. Okay. Mhm. Hiyo ni vizuri. Mimi nimefurahia kwa sababu wakati tulikuwa hapa na live nilikuja nikapata umeperform na nikataka kuzipitisha mimi mwenyewe vile vile tena nikaona ukaimba na nikapendezwa sana na kuimba kwako.
Ya. Mm. Yep. Mm. Yes.
So ilichangia mimi nikaona ni vizuri tena niwe na muda mwingine ambao ni wa mwaliko kama huu wa leo, ili niweze kukujua zaidi na pia watazamaji wetu waweze kukujua zaidi, kwa sababu tuliona unaimba vizuri, watu wakafurahia na wangependa zaidi kukujua zaidi, maana kuna wengi huku nje wanatamani kuimba, huenda sauti kama hii yako ambayo unatumia, kwa sababu niliona unaimba sauti inatoka mzuri kabisa, so unapata kwamba inaguza watu.
Mm. Amen. Mhm. Asante. Mm. Asante.
Kama mimi nikiwa mmoja ambaye niliguzwa, nikasikia ni nyimbo ambayo ilikuwa inahimiza vizuri.
Mm. Amen.
So nafurahia venye umefika, na hapa tuko kwa hii studio ambayo ni show yangu ambayo nina host.
Mm.
So nitapenda labda pengine utaanza kwa majina, uelezee wewe ni nani, umetokea wapi.
Okay. Mm.
So hicho ndio kitu watu wanataka kujua.
Okay, kwa majina naitwa Eme Mbumba Majibora.
Mhm. Okay.
Hiyo ni jina ambapo wengi wanajua, lakini jina ya kitambulisho ni Teddy Baya.
Mhm. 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 Teddy Bear.
Ya, mimi nina damu mbili, nimechanga Mkongo na Mkenya.
Mhm. Mhm.
Ya, so
Okay. Mhm.
natumia lugha mbili, lugha ya kwa kina mama na lugha ya nyumbani.
Mhm. Okay.
Ya, so unajua wanasemaga kwa kina baba ndio kwa kina mtu.
Ndio hiyo sasa.
So kwa kina mama si kwetu, maana kule nilizaliwa tu, lakini kwa kina baba ndio nyumbani.
Mhm. Ndio nyumbani sasa. Okay.
Sasa tuseme ni Mkenya, lakini Mkenya ambapo amezaliwa na Mkongo na akaishi Kongo pia kwa muda ya, lakini kwa sasa niko Kenya.
Mhm. Aha. Aha. Okay. Mhm. Mhm. Uko Kenya.
Mm.
So labda pengine tukizungumzia, kwa sababu watu wana maisha yao, si ni kweli?
Ya.
Na historia ya mtu kama vile umenielezea kwamba uko na sehemu mbili, ni Kenya na ni Kongo.
Mm. Mm.
So hapa pengine kuna mtu labda anataka kujiuliza, je, kuwa Kenya Kongo inakuwa kuwaje? Ambapo sasa tuseme kweli unaimba. Kwa hivyo tutapenda kama labda utaweza kuzungumzia sana hasa pale pa uimbaji. Huu uimbaji unajua mara mingi tunaelewa Kongo, wengi wanaimba kweli na Lingala, kuna wengi tumewaona na vile vile pia Kenya wanaimba.
Mm. Wanaimba. Mm.
So sijui uimbaji huu uliiga kutoka kwa nani? Uliiga Kongo ama hapa Kenya?
Okay, kwanza nimetokea katika familia ya shida, na si kwamba hiyo familia ilikuwa na shida, maana uwezo haikukua.
Mhm. Mhm.
Nilizaliwa na mama, lakini wakati nilipoingia kwa tumbo ya mama, baba aliyesababisha aliruka kwamba mimi si mwanaye.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa ikapelekea nikalelewa na mama kama single mother hivyo, nikalelewa pale. Basi mama naye akabahatika, wakati nilikuwa miaka fulani, I think miaka 6 7 hapo, mama akapata mwanaume akamuoa.
Mhm. Mhm. Okay.
Lakini kwa hiyo hali ambapo sasa mama alipata mume, Akamuoa yule mume akawa ni Muislamu
Mhm.
na hakunipenda tuseme.
Mhm.
Unajua kwa Waislamu mwanamke, mtoto mwenye amezaliwa nje ya ndoa wanamuita mwanaharamu, yani hafai.
Mhm. Mhm.
Sasa nililelewa na huyo baba lakini kwa hali ngumu sana.
Mhm.
So nikalelewa kwa hiyo hali kidogo ya Kiislamu polepole mpaka ikafika muda sasa hali ikakuwa ngumu sana.
Mhm. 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 Mhm.
Kumbuka pale sijui baba ni nani, lakini mama alikuwa haniambii.
Mhm. Mhm.
Ile mateso nilikuwa naona pale ndio nilikuwa inanisumbua, nataka kujua shida iko wapi.
Mhm.
Sasa baadaye mziki wangu umetokea kwa mama mzazi.
Mhm.
Maana kabla mamangu hajaolewa na huyo mzee, mamangu alikuwa anaimba, alikuwa anafanya mziki lakini secular.
Mhm. Mhm.
Kuna mwanamuziki Kongo anaitwa Mbilia Bel, ile wakati kina Tshala Muana kitambo sana.
Mhm. Mhm.
Sasa mamangu vile alikuwa anaimba mziki, alikuwa na mimi peke yangu pale, alikuwa hajazaa watoto wengine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa alipoolewa na huyo mzee, mzee ni kama alipoingia kwa maisha ya mama hakupenda mama atoke, akawa na ile wivu. So unajua wanamuziki tena, mbwembwe ni nyingi, lazima atoke ajitupe.
Mhm.
Basi pakawa sasa ni changamoto, mama hangelikubaliwa atoke, baba yule hataki. Sasa katika hiyo hali ndio na mimi nikaanza kufunzwa muziki polepole.
Sasa na mama sasa.
Mimi mamangu ndo alinifundisha muziki.
Mhm.
Mtu anaimba sauti ya kwanza, unaimba hivyo, unaenda hivyo. Nilikuwa napigwa ili nijue kuimba. Ndio maana mara nyingi nikiona wanamuziki anaichezea hiyo talent huwa nasikia uchungu.
Mhm. Na hapo kwenye mama kukufunza mziki, umeshasema tayari kwamba ulikuwa unalelewa sasa na baba Kamba, ambapo alikuweko mme ambaye ni wa mama yako.
Yep.
So wakati unafunzwa mziki, si kumlikuwa mnaishi sasa kwa hiyo boma tu, na huyo mzee alichukulia aje?
Sote.
Kwa sababu tayari alikuwa akupendi.
Okay, uzuri huyo mzee alikuwa mara nyingi hashindi nyumbani.
Mhm.
Na ukumbuke hiyo muda bado hajamkataza mama mziki.
Mhm.
Maana kwetu Mungu alisaidia, mama alitusaidia tukawa na vitu, vyombo hivyo.
Mhm.
Sasa mara nyingi baba akitoka mambo yake, mama naye anashughulika na mimi.
Mhm. Anabaki tu.
Okay, baba hakuipenda.
Mhm.
Lakini hakukuwa anaudhika sana, maana hiyo mziki ambapo nilianzishwa nayo ni ile mziki ambapo si gospel na si secular, ilikuwa hapo katikati.
Hapo tu. Aha.
Sasa yule baba hangelisumbuka sana.
Mhm.
Ndio maana unaona kwa hao wenzetu kwa hiyo dini nyingine kuimba mapenzi na hizo vitu sio shida. Ndio unaona wenzetu wa TZ wanaimba bongo, ni Waislamu, lakini wakiimba mambo mpaka ile ya ndani ya mapenzi na bado anaenda kwa msikiti, ana kwao haina shida.
Mhm. Mhm. Yeah. Mm. Shida kwao.
Unanielewa?
Mm.
Sasa huyo mzee hangeliudhika, maana kwake hiyo si shida.
Mhm. Shida.
Sasa nilipokuwa nafunzwa na mama polepole, ni ile usiku naamshwa, mwanamuziki unafaa kulala hivyo ndo sauti isiharibike, unafaa kutembea kule hivyo na hivyo, yani hizo maoda.
Mhm.
Haikukuwa rahisi. Kumbuka yule baba hakupendi, yeye ameingia kwa hiyo maisha ya mama yako, angelitaka wewe uondoke.
Mhm.
Sasa kwa hiyo hali Mungu alisaidia mpaka nikaanza kujielewa polepole.
Mhm.
Basi sasa wakati mzee aliweka oda kwamba hataki mamangu atoke afanye mziki, mama akajua, maana mimi sikupenda shule.
Mm. Mhm.
Sikupenda, na ni kama ilikuwa tu balaa, maana mimi nilikuwa mshine sana, nikienda shule wenzangu ndo wananigonga nikiwa mdogo.
Mhm.
Nikienda yani wananibul. Sasa sikukuwa napenda sana.
Mhm. Mhm.
Yani kama mama alijua huyu kijana wangu hata kama wanamuita bastard, nisipomsaidia kwa hii mziki anaweza akapotea, maana sasa hana chochote anaweza akafanya.
Mhm. Mhm. Na huo wakati wenye sasa tuseme unafunzwa mziki na tayari umesema huyo baba ambaye ni Wakamba alikuwa hakupendi. Kwa hivyo ina maana kwamba wakati unafanya huu mziki ni kama kujificha, yaani haukuwa unafanya kitu ya freedom nzuri.
Yep. Sina ile freedom.
Kwa hivyo ilikuwa ni lazimu labda pengine baba akitoka ndio mnapata nafasi na huyo mama yako sasa.
Ndo napata nafasi. Yeah.
Na wakati huo mnafanya mziki na mama yako tayari ashaolewa kwa huyo mzee, alikuwa ashapata watoto wengine ambao wako ama ni wewe tu ulikuwa peke yako?
Hapo bado nilikuwa mimi peke yangu.
Mhm. Okay.
Sasa kile kilichonisaidia kwa hiyo hali, nilianza kujipata wenzangu, marafiki zangu wao wanaenda kanisani.
Mhm.
Sasa matatizo niliyonipata ni ile wakati wenzangu wanaenda kanisani kuimba ile wanitaga shule ya watoto inaitwaga Sunday school.
Mm. Yeah.
Sasa mara nyingi nilikuwa najiiba naenda.
Mhm.
Sasa pale ndo tatizo ilikuwa. Nikienda kule mzee akifika, ni kweli hanipendi, lakini sababu ako na mimi lazima afuatilie.
Kufuatilia.
Emea anaenda wapi, anaenda amefanya nini.
Okay. Mhm.
Sasa alikuwa akirudi mara nyingi amenipata nimetoka kanisani, basi hiyo siku nakula viboko zangu.
Mm. Boko. Oh, kwa hivyo yeye alikuwa Muislamu, hataki wewe uende kwa dini sasa hii ya.
Hangetaka. Sasa alikuwa anaona mimi ni mwanaharamu mara tatu.
Aha. Aha, unakuwa sasa umezidisha.
Yaani nimezidisha
Wewe umekuja ukiwa mtoto wa nje na bado tena umeingia upande huo.
kambo, tena nimeingia kwa Kikristo.
So ukawa uko na ako na chuki na wewe kabisa.
Too burden.
Aha.
Sasa nikawa ni kama nimeongeza shida.
Shida kwenda. Mhm.
Lakini kwa hiyo nashukuru maana my mama hakukataa.
Mhm.
Yeye alikuwa ananisupport hata kama ni kwa siri, nikiondoka ananiambia wewe enda afu urudi mapema kabla mzee hajarudi.
Mhm. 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 Na wakati sasa mamaka ameolewa kwa huyu mzee na aliolewa na wewe ukiwa kama na umri gani? Kwa sababu sasa wakati ulifika ama wewe ulikuja kujitambuaje sasa ukajua kwamba huyu si baba yako?
Okay, mimi wakati mamangu aliolewa na huyo mzee, kwanza mamangu wakati alibeba mimba yangu alimfukuza kwao.
Mm.
Si kwamba alikuwa, unajua ile kitambo mama alikuwa mdogo na alibeba mimba, na kwa mafamilia siku hizi ndio unaweza pata msichana akibeba mimba bado anakaribishwa kwao.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Yeah.
Hiyo mawakati nafikiri hiyo ma age yao ilikuwa ni tabu, yani ukibeba mimba nje ya ndoa wanaweza hata wakakufanyia kitu kingine.
Mm. Yeah. Yeah. Uh-huh.
Sasa mamangu alifanya kufukuzwa kwao, akawa analala kwa marafiki hivyo.
Uh-huh. Okay. Mhm. Mhm.
Sasa baba yangu yule ambapo alinichukua kuishi na mimi alikuwa fundi wa contractor wa kujenga manyumba.
Mm. Mhm.
Sasa kuna wakati ambapo alienda, mamangu alifika mke wangu ile kufukuzwa mpaka akawa analala kwa nyumba ambapo ilikuwa haijaisha.
Mhm.
Maana sasa kwao wamemfukuza, ana kwa kulala, ikabidi atoke.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na mi mama kufanya mziki ilikuwa hiyo changamoto sasa, ndio ilimtuma sasa akaamua kufanya mziki.
Mhm. Kufanya. Mhm.
Sasa kwa hiyo hali baba alikuwa anaenda kujenga nyumba mahali, ndo akampata kuna mwanamke analala pale na mtoto wa miezi 3.
Fanya. Mhm. Kwa sasa pale kwenye nyumba sasa, ile nyumba ambayo ni ijaisha kujengwa.
Haijaisha yeye.
So mama yako amekosa makao, amefukuzwa.
Alikuwa analala hapo.
So wakati amefukuzwa akapata nyumba haijaisha.
Yeah.
Na hapo hapo kwenye sasa ndiye ametengeneza makao ya kulala na wewe. Ndio sasa huyo ambaye ni mume ambaye alimuoa alimpata hapo.
Alikuja kufanya kumalizia hiyo nyumba. Yaani ni nyumba ambayo ilikuwa imewekwa haijawekwa madirisha, ipo tu.
Akapata.
Sasa ilikuwa imekawia.
Mm.
Sasa mzee nasikia alipewa hiyo kazi kwamba aimalizie aiendeleshe.
Mhm. Mhm.
Sasa huyo mzee kukuja pale ndo kukuja kuangalia nyumba, wakapata kuna mwanamke analala pale na mtoto wa miezi 3.
Mhm.
Sasa yeye hivyo ndo alimpenda mamangu.
Wow.
Sasa alimchukua nikiwa na miezi 3 sasa.
Mm. Mhm.
So huwa simlaumu maana hata kama kulikuwa na mateso but yeye ndo alinilea.
Akakulea
Maana nilikuja kujua babangu sasa, the real babangu, nikiwa na miaka 12. So unaona huyo mzee alijaribu sana.
12. Na sasa wakati sasa umekuja, kwa sababu mwanzo tukiongea ulisema ilifika mahali ukawa umeingia kwa muziki na masomo kidogo ikawa ni shida, so ikawa kwamba ukienda shuleni inakuwa ni vigumu. So hapo penye masomo sasa ni muziki na masomo, ilikuwaje mpaka sasa ikawa kwamba sasa umeongeza tu ni mambo ya muziki, masomo ikawa sasa hutaenda tena?
Huyo baba wakati sasa mamangu alibeba mimba, alipozaa mtoto mwingine wa kunifuata, mzee kidogo sasa ni kama sasa hakushughulika kabisa.
Mhm. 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 Aha.
Sasa hata ile kushughulika ni nani atanilipia shule haingekuwepo.
Ikawa haipo tena.
Yeah, haingekuwepo.
Aha. So wewe ikawa ni muziki na mwenzako huyu ambaye amezaliwa nyuma yako sasa akawa anapelekwa shule, lakini wewe sasa Mhm.
Ni mziki tu. Yeye alienda shule, mimi nikuwe hapo. Mimi ndio, yani nilikuwa ni kama sasa wewe ndio unaweza tumwa.
Mhm.
Ni kama ka houseboy fulani.
Mhm.
Lakini mama yangu sasa alijitahidi, but ilikuwa haikuwa rahisi.
Mhm. Uwe.
Ni wewe utumwe kidogo, maana shule sasa hata ukienda, afu mimi singelishika, maana hata nikienda shule nina stress kwanza.
Mhm. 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 Kwa akili sasa ya maisha ile sasa.
Ile matusi inapitia, hali ngumu.
Mhm.
Unajua kwa maisha ukiona mtoto ambapo sometimes wengi tunawacheka mpaka wanalala barabarani, sio kutaka kwao, ni hali ambapo amekaa inasema nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maana nilifika mke wangu, unaweza pata watoto wote wakipakuliwa chakula, mimi nawekewa chakula kando, yani wewe hufai kukula kwa meza na wengine.
Mhm. Mhm. Kukola kwa wengine, na hao wengine wenye unawabaguliwa na wao ni wale wamekuja nyuma yako ukiwa wewe uko tayari.
Yeah.
So ni madada zako ama mandugu zako, lakini umetengwa na wao sasa, hauwezi kaa na wao ule meza moja.
Ni ndugu zangu yeah. Yani kulikuwa na hali ngumu.
Mhm.
Kafikia hapo ni ile ujipange.
kivyako. Lakini sasa nilipokuja kuwa na miaka tingi, nilipokuwa miaka 8 9 pale,
Mhm.
kumbuka nimeendelea kufanya muziki.
Mm.
Sasa kwa hiyo area ambayo tulikuwa naishi, watu walinipenda.
Mhm.
Kuna wakati ambapo mwanamuziki alitokea, alikuwa anajiita Makoma. Na pesi ombe mote wananga yobangambe salelanga.
Mhm. Mhm.
Hiyo wakati hiyo wimbo ilipotoka nilikuwa naifanya perfect, nakumbuke ni gospel.
Mhm. Bwana nakumbuka hii ni kitambo, mimi mdogo kabisa, niko miaka kabisa, niko mashambani sijatoka hata nika.
Yeah. Lakini sasa hiyo time hizo nyimbo nilikuwa najifanya vizuri sana.
Mm. Mhm.
Sasa ikanipatiaga jina mtaa kwa maredio hivyo, na wengi walikuwa wanajua mamangu, mtoto wa fulani sasa hii yako sawa, mtoto wa fulani naye amechukua kile kilikuwa ndani ya mama yake.
Mhm. Aha. Mm. Mm.
Kumbuka mama sasa pale amestopisha, hawezi akafanya chochote.
Mhm. Aha. Mziki tena. Aha.
Hasa nikaanza kupata jina kidogo, naitwa kwa maredio.
Mhm. Sasa hapa ni Kenya tu bado.
Kule bado nikiwa nyumbani Kongo, kule ni Kongo ya.
Mhm. Oh, nyumbani kule Kongo bado. Aha.
Sasa kwa hiyo hali, huyo mzee ni kama sasa akaanza kuona kaka mwanaharamu nikastaki mpango.
Mhm. Mm. Mhm.
Mzee akaanza kuniweka karibu kidogo hivyo, akinunulia wengine nguo, at least na mimi naletewa.
Mhm. Mhm. Anakuongezea tena pia sasa. So upendo ukaanza kurudi kwa sababu ameona kipaji chenyewe kimeonekana.
Ikaanza kurudi.
Kwa hivyo akaona ushaanza kuwa na umaarufu fulani.
Yeah. Kuna kakitu ambapo kako.
Sasa akaona tena wewe mwenyewe alikuwa anaona kama si mtu wa maana, amekuwa tena wa maana kwake sasa.
Yeah. Yeah.
Eh?
So hali ilikuwa hivyo, nikapitia hiyo changamoto. But nashukuru Mungu mahali nipo, siwezi sema ni pabaya.
Mhm. Mhm. Na kuna kitu pia wakati umeelezea, na hiyo ni kwa faida tu ya yule ambaye anatutazama.
Ilinifunza pia. Yep.
Kuna hapo ulizungumzia wakati ilifika sasa uko na miaka 12 ndio sasa uligundua kwamba una baba yako mwingine.
Yeah, nina baba.
So hapo kwenye kugundua sasa una baba yako mwingine, ulichukua hatua gani? Kwa sababu sasa umelelewa na baba mwingine mpaka umefika hiyo miaka 12 ndio unakuja kugundua sasa kumbe kuna baba yako sasa. Sasa ulichukua hatua ya kumtafuta ama iliishiaishiaje sasa hapo?
Okay, sasa pale huyo mzee tayari amenikubali.
Mhm. Huyu sasa mwenye ni baba kambo huyu sasa.
Sasa huyo alikuwa ananiita mwanaharamu mara nini, akaanza kunikubali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona? Lakini baadaye nashukuru maana katika hiyo hali ya mimi kuenda kanisani, hiyo shule ya watoto Sunday school, nikawa ni kama ilikuwa kuleta revival nyumbani.
Mhm. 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 Mhm.
Huyo mzee akaanza kubadilika tu, na vile tunavyoongea leo alikufa kama tayari alishaokoka kupitia mimi.
Mhm. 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 Shaokoka. Kwa hivyo hapo kwa wokovu sasa ndo naanza kufurahia kitu moja.
Yep.
Kitu cha kwanza umesema wewe ndio huyu ni mtoto mwanaharamu kwa boma.
Yep.
Cha pili tena muongezea mpaka unaanza kuingia Sunday school.
Yeah.
So kitu cha kwanza ni huyu mzee mama alikuwa mwokovu.
Mama alikuwaga ameokoka, lakini vile aliolewa, so unajua wanasemaga mwanamke hana dini.
Mwokovu. Akawa sasa ameingia dini. So hapa kwenye sasa kuingia sasa kwa Sunday school, wewe tu ndio ulifanya uamuzi kama wewe ukasikia kwamba utaenda Sunday school pasipo kuenda kwa hiyo dini ya kufuata mama.
Kile kilinipeleka kule ni kuimba.
Oh, kuimba sasa.
Sikuenda kule kwa sababu napenda nikuwe mwokovu.
Aha. Mhm. Aha.
Maana mimi nilikuwa mdogo, sina uamuzi.
Mm.
Ndio maana ukiona wanasema eti mtu akisema eti nimeokoka, ukimuuliza oh, nilibatizwa nikiwa mdogo nikamwagiwa maji, haikwangi wokovu.
Mm. Ah, uko
Hauwezi okoka kama haukuamini mwenyewe.
ni kweli.
Lazima uamini. Sasa hiyo wakati nilikuwa mdogo, sikukuwa na uamuzi.
Mhm. Mhm. Wakuwa aha.
Sasa kule nilikuwa naenda ni sababu ya ile na have fun na wenzangu tukiwa wadogo tunaimba, nikafurahia.
Mm. Mhm.
Tena huku pia tukienda Islam pia naenda lakini
Mm. Unaenda bado. Kwa hivyo ulikuwa wakati wako unaenda Sunday school, lakini ikifika tena mama anataka muende kwa dini bado wewe unaenda. Ah.
maana sasa yule mzee analazimisha, alikuwa anasema wewe ni mwanaharamu, usipoenda kule basi utaharibika.
Mm.
So na wewe mwanaharamu wako twende tu, Mungu atakusaidia huko.
Mm.
Sasa nilikuwa napelekwa kwa hiyo hali.
We. Mm.
Lakini kule kwa Ukristo sasa nilio ku have fun na wenzangu, maana kule sasa unajua ni mziki.
Mm.
So unajua huku kwingine mkienda hiyo kanisa kule hakunaga mziki.
Mhm. Mhm. Ya mziki ya.
Kule ni mmoja
So unapata labda pengine ulikuwa pengine ufurahii sana ukiwa upande ule kwa sababu kule hakuna mziki.
yeah, hakuna. Lakini huku kwa Sunday school kidogo tuna have fun, tunaimba sana
Mhm. Ukikuja huku unapata kuna mziki. Mhm. So mapendeleo yako mara mingi ulikuwa una prefer tunaenda huku kwenye kuna mziki.
huko. Mara nyingi nilikuwa natoroka hata mchana naenda huko, yani kule ndio nilikuwa busy.
Mhm. Mhm.
Sasa ile hali ilinisababishia watoto wa Kikristo wakakuwa marafiki zangu polepole polepole, basi mpaka mzee alikuja akaokoka, maana walitaka kujua, wale wachungaji wakajua huyu mtoto naye anatoka wapi.
Mhm. Mhm. Ikakuwa sasa ume Mhm.
Maana hata kwa hiyo timu ya Sunday school walianza kuona kitu difference kwangu.
Mhm. Mm. Ah, tofauti sana eh.
Wanapata huyu mtu ni mtoto wa Kiislamu, lakini akikuja huku vile anaimba kuna kitu.
Ah, anakuwa ni tofauti kidogo. Aha.
Sasa ilibidi watafute kwetu ni wapi.
Mm. Mhm.
Sasa hivi ndo walianza kumkaribia baba polepole mpaka baba akaokoka.
Mhm.
Lakini mama yeye kumbuka alikuwa pale sababu ya ndoa.
Akaokoka sasa. Mm. Ya ndoa sasa.
Sasa mambo na wokovu alikuwa anaielewa.
Aha. Anaielewa pia. Mhm.
Yep.
Magumu haya kweli. So na wakati huo sasa huyu baba amekubali wewe, si ndio?
Ulikuwa hujamaliza kwa mimi kujua baba yangu nilimjuaje.
Maisha. Ehe, basi hapo kwenye baba sasa.
Sasa mimi kumjua baba yangu vile alikuwa ameanza kunikubali na kunipenda, imagine hangetaka nitoke.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa akawa namwambia mama nisiambiwe mimi na baba mwingine.
Mm.
Sasa akanikubali kabisa ile serious.
Mm. Kakukubali leo kweli kweli kabisa.
Sasa siku moja baba yangu mzazi alikuwa mwanabiashara.
Mhm. Mhm.
Yeye alikuwa analeta mbao hapa Kenya, anaenda kuchukua mbao Kongo analeta hapa, kahawa hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa siku moja alikuwa amekuja Kongo. Sasa ile maeneo ambapo alikuwa, kumbe waliwasiliana na mama. Unajua kitambo hakukuwa mambo na simu. Ni dada ya mama yangu ndo alimuona mzee kwamba nimeona mzee fulani yuko huku na biashara amefika huku, ndo akamwambia address mahali nipo.
Sema ehe. Mm. Mm. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Yule mzee akakuja wakaongea na mama, lakini baba hakukuwa hiyo siku.
Mhm. Hakukuwa.
Mimi niliona tu mtu ameingia kwa boma, lakini vile nilimuona huyo mzee nikafeel kuna kitu, unajua damu ni nzito.
Mhm. Kitu inaingia. Ni kweli kabisa.
Nilipomuona tu na gari ameingia nikafeel huyu mtu anakaa familia.
Kuna kitu hapo. Mhm.
Mimi nikawa nimewaondokea nikaenda. Kumbe sasa ndo walianza kuongea.
Mm.
Basi ni kama mama hakumwambia mzee yule mwenye amenilea kwamba babangu alikuwa pale, lakini wao wakaplan vile watanitorosha na huyu baba asijue, unanielewa?
Mhm. Okay. Oho. Mm. Aha. Asijue sasa. Ah.
Sasa siku moja tu mzee alikuja, yule babangu, ilikuwa mchana, babangu yule mwenye anaishi na mimi alikuwa hayupo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mama akaniambia huyu ni ango yako na mimi nataka uende ujue kwake.
Mm. Mhm. Mhm. Na sasa amekuja kwa hii boma yenye unaishi na huyu baba sasa.
Yeah.
Na wakati huo sasa baba hayuko kwa sababu sasa amejaribu, ni kama anatafuta nafasi tu ya kukuja pasipo huyo baba kujua.
Pasipo huyo baba kujua.
Mhm.
Sasa kaniambia huyu ni ango yako, naweza tamani ujue kwake.
Mm. Mhm.
Sasa mimi singejua kinachoendelea.
Mhm.
Sasa yule baba naye, babangu sasa alipo
Mm. Huyu mlezi sasa. Aha.
wangu wa kunizaa.
Mzawe. Ya.
Sasa alipokuja kuniiba, maana baba hakujua kunizaa, hangejua nimeenda wapi.
Ah. Mm.
Yeye alimwambia tu mtoto wangu anaenda kwa ango yake, niko na ndugu yangu mahali, sasa ataenda kukaa huko.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini sasa yule babangu mzazi kumbe naye alikuwa na wanawake wengi.
Mhm.
Sasa vile alikuwa anafanya biashara Kongo, tayari alikuwa na mwanamke.
Mm. Mke mwingine tena. Mm.
Unaona, mwenye akienda kufanya biashara anaishi huko.
Mm. Aha. Huko huko sasa.
Unaona, anaweza kaa kama miezi 6 huko.
Mm. Mhm.
Sasa yeye akanichukua akanipeleka kule.
Aha.
Na yule baba naye yule mwanamke wake naye alikuwa amezaa tayari watoto wawili, lakini wanaishi naye kule.
Mhm. Mhm.
Sasa hii mateso ambayo nilikuwa napitia hapa, yule baba aliponipeleka tena kule, yule mama wa kambo naye sasa ni balaa.
Mm. Mm. Ikaanza sasa ingine.
Ikawa ni fire.
Uwa. Na wakati umepelekwa, sababu mama amesema unaenda kutembelea anko, si ndio?
Ango
Walikuwa na makubaliano sasa na huyu baba mlezi kwamba huyu mtoto anatoka kwenda kutembelea anko.
Mama alimwambia baba.
Oh, yeye akakubali.
Yeye akakubali, akajua haina shida kama ako salama, lakini hakujua ni baba ya mtoto ndo amemkuja kuchukua.
Aha. Mhm. Kama ni mjanja aha, aha. Mhm.
Sasa nilipeleka huko bwana, huyo mama wa kambo ndio naweza sema alinitesa kweli.
Ile.
Heri hata huyu baba.
Mhm.
Yeah, huyo mama
Mhm.
huwa siwezi sahau. Hiyo mateso nilipata kwa hiyo nyumba.
Mhm. Kwa hivyo sasa pale wakati ulipelekwa ulipata makaribisho ilikuwaje? Wakati umetoka hapa sasa na huyu baba amejua kwamba wewe ni mwanawe, si ndio?
Na mimi hajaniambia, aliniambia tu ni ango, yeye ni kaka ya mama.
Na anakuondosha sasa, haja kuambia hata wewe kwanza bado ni mtoto wake. Aha. Na wakati unafika kule kwake kwenye anaishi na huyo mke wake, makaribisho ilikuwaje sasa? Wakati
Makaribisho mara ya kwanza haikukuwa mbaya ile siku ya kwanza, maana tulifika kitu saa 1:30.
Mhm.
Tulifika, maana na pesa alikuwa tu sawa.
Mhm.
Tulifika kwa boma nikapata wale ndugu zangu, maana alikuwa na vijana wawili, wakanikaribisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tulipofika wakatoka wao na mke wake wakaingia kwa bedroom.
Mhm. Mhm.
Sasa kule ndi kama ndo walianza kuzozana.
Kuongeza. Aha.
Kaambia huyu ni mtoto wangu nimemleta. Nikawa nasikia tu watu ni kama sauti zinatoka lakini sijui wanafia.
Aha. Aha. Aha.
Hiyo mara ya kwanza nilikula vizuri, nikalala. Asubuhi yake basi nilipata hiyo mzee,
Mhm. Mhm.
kuna mjengo anaendeleza nayo.
Mhm.
Kuna mjengo fulani alikuwa anajenga nyumbani kule kwake.
Mhm. Mhm.
Sasa wanatengeneza hii matofali ya kujenga nyumba.
Mhm.
Ndugu yangu, ilipofika baada ya siku 2 nikashangaa, kumbe mimi ndo nitakuwa fundi wa kutengeneza hizo.
We, sasa hata wakati amekuchukua amekupata, sasa hizo ulikuwa na miaka ngapi hizo 12 ulikuwa umesema ama ilikuwa kidogo?
Ya, hiyo ilikuwa miaka 12. I think ilikuwa miaka 11 hapo kama sikosei, maana nilikaa kwa hiyo nyumba mwaka mmoja ya mateso.
Mm. Mwaka mmoja. So akuchukui kukupeleka kuungana na wanawe wengine kuenda shule, alikuchukua tu kawa sasa ni mtu kama mfanyakazi.
Alinichukua na akaniweka hapo. Kumbuka yeye ni mtu wa safari.
Aha.
Kwanza alikaa na mimi siku 3, baada ya siku 3 ndio amepotea.
Mm. Mm. Yeye akaondoka sasa. Mm.
Sasa kwa vile nasikiaga kumbe aliacha ameorganize kila kitu mpaka ameongea na ule mama nipelekwe shule, ameacha amepanga kila kitu.
Aha. Mhm.
Lakini vile baba aliondoka, mambo hapo ikabadilika.
Mambo ya shule ikageuka sasa.
Sasa sikupelekwa shule,
Aha. Mhm.
hali ikawa ni ngumu, yani mimi ndo nakuwa mfanyakazi sasa, nitengeneze matofali, nikitengeneza wakati wa chakula bado ile kitendo ambapo nilianza kufanyiwa huko nawekwa kando tena kule na ikarudia hivyo hivyo.
Mm. Aha.
Sasa niliishi ile maisha ya vitu kurudia.
Aha. Na wakati huo unaendelea kuteseka, sasa umekuwa sasa si shule na umeingia pale umeanza kufanya kazi ya matofali.
Yep.
Huyu mzee hakuwa anarudi, labda pengine umwelezee shida zako, ama hakukuwa na njia ungeweza kuwasiliana, labda urudie kwa mama yako umwambie kule nimekuja ndio mateso imezidi.
Ngumu. Kumbuka ile wa kipindi hakukuwa na simu, na safari ya mahali ambapo baba alinipeleka na mahali mama nilikuwa ni inaweza kuwa kama hapa na wapi, kama hapa na Nakuru.
Mhm. Mm. Mhm. Kwa hivyo inakuwa sasa mdogo uelewe hata usafiri wenyewe utasafiri ukajua ni wapi unaenda.
Na kumbuke ni mimi mdogo, singelielewa hata napita ndapitia wapi.
He.
Sasa maisha ikarudi tena azero, nikaanza mateso juu ya mateso.
Mm. Mm. Mhm.
Nilikuwa na mahalama nikupotea nipotea. Huyo baba kuna wakati alikuwa na motorbike fulani, hizi motorbike zilikuwa zinaruka hizi za sport.
Mhm. Mhm. Aha.
Akawa kwa garage yake hiyo motorbike ilikuwa pale, sijui ilikuwa na shida gani.
Mhm. Mhm.
Sasa ile utoto tu, wakati nilifika pale, nikiwa niko pale, nikaingia kwa hiyo room, hiyo garage, nikawa nachezea hiyo motorbike.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kumbe sijui nilifanya nini, hiyo gia nikaikata.
Mhm. Uwe.
Baba hakukua.
Mm.
Nakumbuka nilienda kwa compound kulikuwa na miti ya migomba hii mandizi.
Mm.
Alienda akakata zile majani ambazo zimekauka, akanifunga mikono na miguu.
Mm. Mm.
Afu akawasha.
Mhm. Huyo nani sasa mwenye kufanya Mwakamba sasa?
Mama wa kambo sasa. Nilipigwa mpaka ile haujawahi. Ushaona unapigwa unamwagiwa maji mpaka nikazirai na huko. Yaani mateso nyingine.
Mm.
Akaniwashia hiyo majani ikanichoma. Nakumbuka nikiwa mdogo. Nilikuwa na mahalama nikuisha iliisha kwa mikono.
We. Mhm.
Sasa mateso ikawa ni zaidi.
Mhm.
Niliwahi kuwekewa mpaka sumu na huyo mama
We kwa chakula sasa.
kwa chakula.
Saa hizo anataka wewe uondoke, abaki na watu wale ambao.
Yeah, okay, yeye alikuwa anasema vile nimekuja ni kama nakuja ku overtake.
Mhm.
Yeye alikuwa anaamini, maana babangu alikuwa na pesa, alikuwa anaamini utajiri ni ya wale watoto wake, mimi sifae.
Mm. Kwa hivyo alikuwa anaona wewe umekuja labda pengine kunyakua vya kwao sasa.
Ya. Ehe.
Mhm.
Unaona, maana aliona ni kama baba amenipenda sana vile niliingia pale kwa hizo masiku, aliona ni kama baba ananishughulikia.
Mhm. Mm. Anakushughulikia wewe sana. Na wakati alikuacha akaenda, ndio mateso ikaanza. Wakati alikuwa anachukua muda gani ndio anarudi, ndio pengine labda kama ni kumuelezea ile shida unapitia, hakuwa.
Nakumbuka ile wakati nilichomwa kwanza ndo nikapigwa, maana kuna watoto wa dada yake na huyo baba.
Mm. Mhm.
Kuna kijana alikuwa tu kijana mkubwa na akili, yeye alijua hizo kitu inaendelea.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka wakati baba aliporudi hapa Kenya alikaa kama miezi 6 hivi.
Mhm. Mhm.
Miezi 6 alikuwa anaweza kaa miezi 6 hata mwaka, anaweza maliza mwaka.
Mm. Mhm.
Sasa wakati alirudi, nakumbuka huyo mama ndio huyo jamaa ndo alianza kumwambia baba.
Mhm. Mhm.
Maana mimi mama alikuwa ananiambia ukijaribu kusema kwamba mimi nakutesaga, hiyo ndio siku yako, mimi na wewe tumemalizana.
Mhm. Mhm. Yeah. So akawa amekupa uoga, hata kama baba amekuja huwezi elezea, kwa sababu mtu anakuja muda mchache, so hata ukimuelezea shida zako, wewe ndio utabaki kwa shida kwa sababu ya
Singelifanya chochote. Singeweza. Yeah. Tena kuna wamama akiamua, ndugu yangu, usicheze na wamama.
mm.
Mama akiamua kukupenda amekupenda, na akiamua kukuchukia amekuchukia.
Mm. Mhm. We.
Maana huyo mama alikuwa na system. Baba kwa mfano akikuja, hiyo time unatritiwa vizuri sana.
Mm. Mhm. Yaani anataka kuficha kabisa usionekane.
Ya. Hata hakuna mtu angejua.
Kwa hivyo hata ukielezea babako kuna mateso unapitia, wewe tu utalaumiwa kwa sababu atasema kama yeye kwa macho anaona unasaidiwa.
Unaanzaje kwanza? Uko sawa.
Mhm.
Uko sawa, lakini sasa unaanzaje kwanza?
Mhm. We, hii story ni noma.
Yep. Ni ndefu hata sijamaliza. Ni ndefu sana.
Watazamaji, nafikiria mmesikia chenye ameelezea, na ukweli ni kwamba nimeona kuna story mkubwa sana, na hata sikutarajia mimi mwenyewe itafika mahali kama hapa. Kidogo inahuzunisha, Na maisha ambayo tunaishi watu wanapitia mambo mengi. Kidogo kidogo mmemsikia venye amezungumza mambo ya kambo kupitia maisha venye amepitia, na mimi mwenyewe imeniguza. Na hata tukizungumza venye tuko, hata before tufike hii tulikuwa tushaongea kidogo naye, na nikaona ni story ambayo ilikuwa mrefu na ukweli ni mrefu zaidi, hata hatuwezi kuimaliza. Na nafikiria tutakuwa tunaendelea tu bado, na tutakuwa tunaendelea naye polepole, atatuelezea, tutaelezea tujue sasa kutoka hapo ilifikia wapi, alimalizia wapi mpaka kufika penye yako. Kwa hivyo ningependa tu, kuna wale pengine wanataka wasikie kidogo, unajua kuna wale pengine hawajasikia kuimba kwenyewe ni kugani. So mimi ningeomba director hapo hiyo gitaa kama ungeleta, ungeguza kidogo tusikie namna gani.
Oh, gitaa. Ah.
Leta tu mpaka hapo sasa.
So hii gitaa yangu ndio jembe.
Kwa hivyo hii gitaa wakati ambapo unaipiga, ulisema mama ndiye alikuwa na kufundisha. Kwa hivyo mama kuna uwezekano alikuwa anajua gitaa pia.
Kabisa. Alikuwa anajua gitaa kidogo, alikuwa anajua keyboard kidogo, so alinisaidia pakubwa sana.
Okay.
Na kwa kweli nashukuru, maana hata kama aliondoka aliniachia msingi.
Okay.
Maana nakula kwa mziki, kila kitu yangu ni mziki.
Okay.
Though,
So watazamaji, nafikiria ndio huyu anaitwa Aime Bumba Maji Bora.
Yep.
So atakuwa anatupigia kidogo gitaa tusikie namna gani.
Maisha yangu nashukuru, mali nimefika, ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Maisha yangu nashukuru, mahali nimefika, ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Haingekuwa Mungu ningekuwa wapi? Ningeisha kitambo, ningeoza kitambo mazima. Ni Mungu, ni Mungu mwenyewe. Maisha yangu mahali nimefika, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu mwenyewe. Ananijua kwa majina yangu, hawezi kuniacha niaibike. Ni Mungu, ni Mungu mwenyewe.
Sauti jamani. Na labda kuna mwenye anataka asikie Kikongo kidogo juu ulikuwa umezungumza pale ukasema ulikuwa unaimba ile ya Makoma hiyo, si ndio?
Asante. Okay.
Sijui kama unaweza imba na gitaa ama utaimba tu hivyo peke yake.
Na pension de motema nanga, yo moko Nzambe salela yango, na elikya nanga na pesi yo Nzambe salelanga, salelanga, na pesi yo Yawe motema nanga, yo moko Yawe salela yango, nelikya nanga na pesa na yo Nzambe salelanga, salelanga, na pesi yo nde motema nanga, yo moko Yawe salela yango, na elikya nanga na pesi yo Nzambe salelanga, salelanga.
We, hey, noma sana.
Hiyo ni Kikongo, ni Lingala.
Kwa hivyo nafikiria watazamaji tumefikia hapo, na ndugu ako na mambo mengi ya kuelezea sana.
Yes. Sana.
Na wenyewe mmemsikia venye amezungumza historia ya maisha yake, na vile vile mmesikia mambo ya muziki, na ni mambo mengi sana. Kwa sababu ya muda tutakomea hapo leo, na wiki lijalo ama siku ijayo bado tutakuwa tunaendelesha, na atakuwa anaendelea zaidi zaidi. Tutaka tujue kutoka kwa hiyo shida yake, tutakuwa tunajua alimalizaje, maana uzuri ni kujua alimaliza namna gani.
Yeah.
Yes, ametuzungumzia shida, ametuzungumzia yale ambayo yalitokea, na ni mambo ya kuguza sana. Lakini kila ambacho tunataka kujua, je, baada ya mapito yote mpaka kujifunza mziki, kukua na baba wa kambo, kukua mpaka na ule babake ambaye alikuja akamchukua tena kuteswa na ule wa kambo, tunataka tujue baada alikuja ikakuwa kuaje mpaka ikafika mahali.